Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana Ibraah, msanii kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang, amezungumza jambo ambalo kidogo limewaacha watu wengi sana mdomo wazi. Amezungumza vitu vingi sana actually, kutoka kuna interview kama mbili au tatu hivi zimesambaa sasa hivi mitandaoni, Ibraah akiwa anahojiwa na amekuwa akizungumza vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akikutana navyo katika career yake ya muziki, tunaweza kusema hivyo. Na moja kwa moja bila kukupotezea muda, nataka nikuelezee kuna interview ya kwanza kabisa ambayo Ibraah ameifanya East Africa Television, akaulizwa kwamba alikuwa anaulizwa kuhusiana na harakati katika harakati zake. Unajua kwamba Ibraah sasa hivi bwana ameingia katika, anaonekana kwamba ana upepo fulani hivi, unaelewa, kutokana na kwamba amekuwa featured katika kazi kadhaa ambazo zimefanya vizuri. Kwa mfano, tukizungumzia wimbo wa Wivu, moja kati ya track za singeli ambazo zilikuwa zinafanya poa sana, lakini baadaye Ibraah alivyokuja kuingiza verse zake ikawa bora zaidi ile ngoma na ikatrendi upya. Umeona bwana? So Ibraah baada ya kufanya ile ngoma na ikaenda, watu wengi sana wakaanza kumpa respect, tofauti na hapo awali watu walikuwa wanamuona tu ni msanii ambaye yuko chini ya management ya Harmonize, lakini baada ya kufanya Wivu remix watu wakaanza kumpa respect, watu wakaanza kutuliza akili na kumfuatilia vizuri na kumpa maua yake vile vile. Lakini akaja tena akafanya kazi nyingine inaitwa Kariakoo ambayo alifanya ni ngoma ya Maua Sama, ameshirikishwa humo ndani pamoja na G Nako na kuna msanii mwingine ambaye anaitwa huyu tunamjua hapa Jaiva, naye pia alikuwepo humo ndani, umeona bwana, na Ibraah mwenyewe. Kwa hiyo humo ndani wakopo watu wanne, ambapo humo napo pia Ibraah akawa ameweka verse kali sana, ambapo watu wengi sana wakawa wameweka wazi kwamba okay, sasa kijana ile ya Wivu tulidhania kwamba kama vile amebahatisha, lakini hii hapa bwana amefanya tena mara ya pili, it means kwamba kijana ana kitu. Kwa hiyo hapo ndio seriousness wa Ibraah umeanza kuonekana kwenye mziki. Sasa amekuwa akifanya media tour, amefanya interview katika media tofauti tofauti. Sasa pale East Africa bwana ameulizwa kuhusiana na moment ambazo, je, ana ukaribu gani na wasanii wa lebo ya WCB? Umeona? Kwa sababu tunafahamu kwamba sasa hivi Ibraah amekuwa akifanya collab nyingi. Umeona? Tumeona kama ile pale amefanya na wakina Moshizo, amefanya na wakina Maua Sama, wakina G Nako, amefanya na wakina Jaiva, amefanya kazi na Billnass, amefanya kazi na Whozu. Umeona bwana? Amefanya kazi na Baddest, amefanya kazi na wasanii wengi sana. Umeona bwana? Ambapo ni kitu kizuri kwa msanii kama yeye, kwa sababu tunaona kwamba bado ni msanii ambaye anachipukia, anakuja vizuri. Kwa hiyo anatakiwa afanye makolabo kolabo ili tumuone anavyobadilika badilika katika kila ngoma ambayo anashirikishwa. Na hicho ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya. Sasa akaulizwa kwamba je, una ukaribu gani na wasanii wa WCB? Kwa sababu hivi karibuni bwana ni kwamba Ibraah amefanya kazi na Vanilla, ngoma ni kali pia. Kolabo nyingine hiyo kutoka Kings Music Record. Ni lebo nyingine, lebo pinzani. Japokuwa ushindani sio mkubwa, lakini tunaweza kusema hivyo kwamba ni lebo pinzani. Katika lebo ambazo zinafanya vizuri hapa Tanzania, basi Kings Music nayo pia ni mojawapo. Ukiachana na Wasafi, Konde Gang, basi Kings Music nayo pia ni moja kati ya lebo ambazo huaga tunazifuatilia kwa karibu pia. Kwa sababu kuna wasanii wazuri kama huyu Vanilla ni msanii mzuri sana, anajitahidi kwa kweli. Kwa hiyo Ibraah na Vanilla wamefanya collab hivi karibuni, na kutokana na hii collab Ibraah alivyoenda kufanya interview akahojiwa kwamba je, tumekuona ukifanya kazi, tumeona hivi karibuni umefanya kazi na msanii kutoka Kings Music Record. Je, una ukaribu gani na wasanii wa WCB? Kwa sababu pia ni record label nyingine ambayo hapa Bongo inafanya poa. Sasa hapo ndipo Ibraah akaja akasema kwamba yeye bwana yuko poa sana na wasanii wengi, kama vile ameshakutana na wasanii baadhi wa WCB na moment zimekuwa ziko poa sana. Umeona, amekutana na D-Voice, msanii mchanga mpya kabisa kutoka WCB, amekutana na Mbosso. Huyu Mbosso mkongwe ni wa kitambo na anafanya vizuri. Kwa hiyo huyo pia ni msanii mwingine ambaye D-Voice sorry, ambaye Ibraah amekutana naye, lakini pia amekutana na Diamond. Umeona, sasa unaweza ukawa unajiuliza kwamba okay, Ibraah anakutana vipi na hao wasanii wa WCB? Anakutana vipi na wakina Mbosso? Anakutana vipi na wakina D-Voice? Anakutana vipi na Diamond mwenyewe? Wanakutanaga wapi? Kwa sababu hatujawahi kuona occasion yoyote ile ambayo Ibraah na Diamond wakakutana at the same place. Ambapo sasa hapo ndo jibu linakuja ni kwamba wanakutana studio ya S2KIZY. S2KIZY kama unavyoelewa, S2KIZY yuko very solid, sio producer ambaye labda unaweza kadhania kwamba eti anaweza akawa na bias, yani anachagua upande. Hapana, S2KIZY anafanya kazi na msanii yeyote hapa Tanzania. Umeona eh? Yani kama una ngoma kali, S2KIZY anasimamia show. Kwa mfano, tumeona S2KIZY akiwa amefanya kazi na Alikiba na Marioo. Umeona eh? S2KIZY before S2KIZY tunajua kabisa kwamba alikuwa anafanya kazi sana na akina Marioo, Whozu na nini, lakini at the end of the day baada ya kuonyesha ubora akawa yuko karibu sana na Diamond, akawa very close na Diamond.
Umeona eh? Lakini baadaye watu wakaanza kusema kwamba okay, S2KIZY ni producer wa Diamond, sasa hafanyi kazi na wasanii wengine. So S2KIZY amewaprove watu wrong, kwa hiyo akawa ameanza kufanya kazi na wakina Alikiba, anafanya kazi na Harmonize, kwa hiyo anafanya kazi sasa hivi mpaka na wakina Ibra, yani msanii yoyote yule S2KIZY anafanya naye kazi. Na sasa hivi S2KIZY ana ofisi zake official kabisa. Kwa hiyo sasa wasanii wote ambao wanataka kufanya kazi na S2KIZY, it means kwamba wote wanaenda Pluto Republic pale studio ya S2KIZY. Hapo sasa ndipo wanapokutana. Ushaelewa eh? Yani hapo ndipo wanapokutana sasa kina Diamond na wakina Mbosso na wakina Ibra wote wanakutana pale studio kwa S2KIZY. Sasa Ibra katika occasion ya yeye kukutana na Diamond studio kwa S2KIZY bwana, ndo hapo akafunguka kwamba alimsalimia Mondi akachuna. Yaliyomkuta hayo kijana Ibra ni kwamba amemsalimia Diamond Platnumz, Diamond akachuna kimya. Umeona bwana. Kwa ni kitu ambacho kidogo wadau wameanza kuona kwamba okay, maybe kuna ukakasi, labda Diamond amkubali dogo au Diamond hataki mazoea, hataki shobo na kijana, kwa hiyo ndo maana akamlia buyu. Na by the way, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Ibra alishawahi kwendaga Kenya kufanya interview na akafunguka kwamba kabla ya kwenda Konde Gang alishawahi kwendaga kuomba nafasi WCB lakini akakosa. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ni history by the way, back then, long time ago. Umeona? Kwa hiyo Ibra bwana amefunguka kuhusiana na hiyo issue ambayo imemkuta kwa Diamond, amecheka cheka sana, lakini at the end of the day akafunguka kwamba alichuniwa salamu na Diamond.
Unasema?
Yeah. So wakati anaulizwa awali bwana ni kwamba alikuwa anakwepa kwepa, akawa anacheka cheka sana ili mradi tu asijibu wazi wazi, lakini at the end of the day akaweka wazi kwamba okay, yeah, of course alivyokutana na Diamond, alivyomsalimia hakumsikia akijibu, which means kwamba huenda Diamond hakujibu salamu ya kijana Ibra. Umeona bwana. So watu wanajiuliza kwamba bwana Mondi imekuwaje amemlia buyu kijana, kuna nini hasa? So haijajulikana, labda tu hataki kuwa na ukaribu naye, hataki mazoea na nini, you never know. So hapa bwana kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana nilikutana na Diamond studio nikamsalimia hakuitika. Page nyingine akaja akasema kwamba bwana kiukweli mimi naona anajichekesha chekesha tu huyu Ibra, sioni cha maana anachoongeaga. Kuna mtu amekuja kuzungumza hivyo baada ya hiyo interview kwenda viral. Of course Ibra akiulizwaga maswali ambayo yako very serious anacheka cheka, anashindwa kunyoosha Kiswahili. Umeona bwana? So it is what it is. Lakini ndio hivyo, the main story ni kwamba Diamond hakujibu salamu ya kijana. Tukirudi kwenye point nyingine katika interview nyingine ambayo Ibra amefanya ni kwamba kwa sasa hivi Ibra bwana anasema kwamba yeye hamuogopi mwanamuziki yoyote yule hapa Bongo kutokana na muziki wake kukua. Kitu kinachomfanya yeye, anachokifanya yeye ni kwamba anafanya muziki kwa bidii na ni maneno ya watu kwa spidi aliyokuwa nayo kwa sasa hivi ya muziki, ameamua asimuogope msanii yeyote, akiwa na maana kwamba wanamuziki wakubwa akiwemo Harmonize na Diamond, Ibra hana uoga nao. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia weka maoni yako katika comment section kuhusiana na situation hizo ambazo zimehappen kumhusu Ibra. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.